Vyombo vya habari nchini Bangladesh vinaripoti kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo Sheikh Hasina amejiuzulu na kukimbilia nchini India baada ya waandamanaji kukaidi amri ya kutotoka nje na kuvamia makazi yake mjini Dhaka. Mapema siku ya Jumatatu Agosti 5, maelfu ya waandamanaji walivamia kasri la waziri mkuu huyo baada ya duru kufahamisha kuwa ameikimbia nchi kufuatia maandamano makubwa ya kumshinikiza ajiuzulu. Kituo cha televisheni cha Channel 24 kilionyesha picha za makundi ya waandamanaji wakikimbilia kuingia ndani ya makazi ya waziri mkuu huyo katika mji mkuu wa Dhaka, huku wakizipungia mikono kamera wakati wakisherehekea. Matangazo ya vituo vya televisheni vya Bangladesh yaliwaonyesha waandamanaji wakivamia kasri la Hasina, kuzipindua samani, kuvunja milango na kuchukua vitanda na vitu vingine wakiwemo kuku walio hai. Mtu wa karibu na Hasina aliliambia shirika la habari la AFP kuwa waziri mkuu huyo mwenye umri wa miaka 76 alikuwa ameondoka Dhaka pamoja na dada yake kuelekea eneo salama na kuongeza kuwa alitaka kurekodi hotuba yake lakini hakupata fursa ya kufanya hivyo. Mkuu wa majeshi wa Bangladesh Waker-Uz-Zaman alihutubia taifa akitoa wito wa utulivu na akiahidi kuwa serikali ya mpito ingeliundwa kusimamia maandalizi ya uchaguzi. Mkuu huyo wa majeshi aliwaomba wananchi waliamini jeshi na warejee majumbani mwao, akiahidi kuwa matukio yote ya uvunjaji wa haki za binadamu yangelichunguzwa na hatua kuchukuliwa. Kabla ya waandamanaji kuvamia kasri la waziri mkuu, mtoto wa kiume wa Hasina alikuwa amevitaka vikosi vya usalama kuzuia utoaji wowote wa madaraka kutoka utawala wa miaka 15 wa mama yake. Wanaharakati pamoja na wanafunzi walitoa wito wa kuandamana hadi mji mkuu ili kumshinikiza Hasina kujiuzulu, wakikaidi amri iliyotolewa na vikosi vya usalama kwa raia wote nchi nzima kutotoka nje leo, ikiwa ni siku moja tu baada ya kushuhudiwa makabiliano makali baina ya askari wa kutuliza ghasia na waandamanaji ambayo yalisababisha takriban watu 100 kuuawa. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.